Bwana leo LAUZINHO, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanatupa karata yao ya tatu dhidi ya WYDAD Casablanca, moja kati ya timu kubwa barani Afrika, lakini pia timu ambazo ni tishio barani Afrika kwa sasa hivi. Simba ambayo haikushinda mchezo wowote, lakini imefanikiwa kutoa sare mara mbili katika michezo yake yote, lakini pia WYDAD ambayo haikushinda mchezo yote, lakini imepoteza michezo yake yote miwili ya kwanza. Wapo ambao wanakuambia kwamba WYDAD Casablanca hasira zao zote wanakwenda kuzimalizia kwa mnyama Simba. Shughuli.
Ni kweli watu wanasema hivyo, lakini Simba ni timu kubwa na Simba ni majanti na Simba haya ni mashindano yao. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine sio mechi ndogo, kwa sababu wote wanaokutana ni watu wa poti ya pili na poti ya kwanza na poti ya pili. Kwa hiyo ni poti ambazo ni kubwa, na ukiangalia timu ambazo zitazokutana katika top 10 zipo. Kwa hiyo sio mchezo mdogo, ni mchezo mkubwa utakuwa una ushindani. Lakini kwa Simba Sports Club sidhani kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni wa kigeni kwake, sababu huyu WYDAD Casablanca akishakutana naye mechi ya kwanza alimfunga, mechi ya pili akafungwa, lakini akatolewa na penalty. Kwa hiyo na imani Simba ameshamsoma, na ukiangalia pia timu kama hivyo ya WYDAD kidogo alisukasuka katika hizi mechi mbili, lakini na imani Simba Sports Club wakienda kwa nidhamu, wakienda kujituma, pointi tatu nachukua. Nimekosa kosa pointi moja na pointi zangu tatu, narudi nyumbani nitafute pointi sita ili nipate tisa, nipite nikienda Ivory Coast kule nikaangalie yale majukwaa ya AFCON yamepangwaje, kuja Faisal Salum kuja kutia mabango yake pale katika AFCON ya Ivory Coast.
Nadhani kirahisi kama unaozungumza
Ni kirahisi kwa Simba Sports Club, lakini sio kwa timu nyingine.
kwa Simba hii ambayo wengi wanalalama kwamba haina wachezaji ambao wale wenye uwezo wa kuifanya Simba ifanye makubwa katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika ligi ya ndani.
Ya Simba hii ambayo
Wachezaji hawa ambao wengi mashabiki mnatoa lawama kwao kila siku.
ukiangalia status ya wachezaji wa Simba ni wachezaji wakubwa, ni wachezaji mashindano hayo wameyacheza, ni wachezaji wenye experience. Ukiangalia takribani wachezaji nusu ya wachezaji wote au robo tatu ya wachezaji wote wamecheza mashindano haya, wanayajua. Ukiangalia Che Malone Fondoh amecheza akiwa Coton Sport. Ukiangalia Inonga Baka akacheza akiwa Simba. Ukiangalia nani huyu Fabrice Luamba Ngoma, ukiangalia Shomari Kapombe, mbavu zetu za taifa zote mbili ziko vizuri zinacheza. Ukiangalia pele namba 6 yetu Punda, yani wana experience. Ukiangalia kule mbele wakina Baleke amecheza msimu uliopita, wakina Clatous Chama Ntiba. Kwa hiyo yani mimi sioni wasiwasi, kwa sababu sio kama ukifananisha na kile kikosi ambacho experience people ni watu wawili, ndio maana wanakuta na haha mpaka sasa. Lakini kwa sisi Simba tutacheza kiutu uzima, na tuna Abdulhak Benchika, wanamuita the Don, the Mafia, yupo pale, anajua mifumo yote, wale watoto wadogo wote wa Morocco anawajua, na pia ameshapita katika ligi ile. Na imani tu mapema tu, yani wale tunawafunga goli la mapema, alafu
Lakini mpira sio maneno, bahati nzuri.
maneno yapo, ndio maana tunaongea maneno yapo.
Mpira sio maneno.
Ndio maana kama mtani wetu alisema 5.
Hamkawii kusema wanakwambia mashabiki wa Simba hamkawii kusema kwamba mchezaji yule hatufai. Mchezaji yule tumepiga.
Wachezaji wasipojituma kipindi cha nyuma kulikuwa na hapa mtataruko kidogo, wachezaji ilikuwa kidogo ile kasi yao ilipungua. Lakini sasa hivi Abdulhak Benchika baada ya kuja na fitness ilivyokuwa vizuri, tunaona mabadiliko. Mechi na Jwaneng Galaxy tumeona, na sasa hivi tena kocha kapewa wiki nzima. Tegemea ngoja
Yaani ukiongea hivyo kuna baadhi ya watu wanakusikiliza hapa wanatamani wakwambie kwa wachezaji gani au kwa timu gani uliokuwa nayo.
kesho leo si ndo mechi inachezwa, baadaye waniambie. Leo si mechi inachezwa saa 4, baadaye waniambie kwamba vipi bana, matokeo yalitokea vipi, alafu utawapa majibu. Wataona hii Simba ambao wao wanaidharau naenda kumpiga mtu tena kikaa vibaya WYDAD nampiga goli 2.
Lakini msimu huu hauko vizuri sana kwa timu yako ya Simba.
Siko vizuri ni
Ukiangalia katika michuano ya kimataifa mpaka sasa hivi, tukio ulipoanza katika hatua za awali, lakini pia hata kwenye group stage, michuano yote ya kimataifa ukilinganisha na ile ya AFL League, hakuna mchezo wote ambao umeshinda. Hakuna mchezo wote ambao umeshinda ndugu yangu.
wewe. Ukiangalia timu kubwa sasa hivi zote zina pointi ngapi? Mamelodi ana pointi 3. Ukiangalia huyo nani sasa hivi, ngoja nakwambia, ndio nakwambia kubwa. Yaani ukizungumzia kwamba timu kwa nini Simba mpaka sasa hajapata matokeo, watu wanacheza mpira wa ambition. Ambition kwamba mimi nimequalified sasa hivi, nimetoka draw kwangu, nimetoka draw ugenini. Nikienda ugenini nikitoka draw au nikishinda na pointi ngapi? 5. Nikija huku nyumbani Nikiutumia vizuri uwanja wangu. Napo watu wanaenda kwa mahesabu. Kwa hiyo Simba msimu ule uliopita hivyo hivyo alifungwa mechi mbili.
Simba anaenda kwa mahesabu. Simba anaenda kwa mahesabu.
Msimu uliopita ndo nakwambia.
Simba safari anaenda kwa mahesabu. Si anaenda kwa mahesabu sasa hivi.
Si ndo nakuelezea.
Mbona mashabiki mnalalamika sasa? Kama mahesabu mnaridhika na hichi ambacho Simba anakifanya, mbona mnalalamika kwamba timu haichezi vizuri, timu wachezaji wale watu wataki? Kama ingekuwa mnaridhika na mahesabu haya ambayo Simba anaenda nayo, si mngesema sawa twende, kwa sababu tunaenda twende hivyo hivyo.
Nikuulize swali, mechi iliyopita mashabiki walilalamika?
Mechi dhidi ya
Jwaneng Galaxy. Ulimsikia mshabiki wa Simba kalalamika?
kuna mashabiki hakusema Onana tumepigwa, hakusema.
Ndio nakuuliza, ulimsikia mchezaji wa Simba kalalamika? Hayo ni maneno ya mashabiki wa Yanga. Hawezi mshabiki wa Simba mwenye akili yake akasema kitu kama hicho. Onana tu ni kwamba aache utoto, azidi kutengeneza nafasi anazotengeneza, lakini asio kupigwa.
Ndio lawama zenyewe hizo.
Sasa hiyo ni mambo ya kimpira zaidi. Tukisema kupigwa ni kitu kingine. Hiyo ni mambo ya kimpira zaidi. Ndio maana nikakwambiaje, Simba kama Simba ni kwamba anacheza mipira yake kwa mbinu. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya kesho, mechi ya leo na matokeo ya leo itakuwa ni hatari. Umeelewa? Na itakuwa mechi ambayo ya kushangaza. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia baadaye mtaweka komenti zenu hapa, muangalie mechi imeishaje. Umeelewa? Ndio nakwambia ni kwamba mechi ya leo baadaye watu waweke komenti zao kwamba mechi imeendaje, uangalie Simba jinsi wanavyo perform vizuri.
Mtani wako ukatoa sare naye. Sio kumbuka jana akatoa sare.
Ametoa sare ile, kile ndo kiwango chake na kile ndo kipato chake na kule ndo ujivuni wake. Atajua na yeye mwenyewe na mambo yake. Mimi ngoja niangalie tu ya leo.
Na Yanga sasa hivi wanakuambia Yanga kama inavyoonekana Yanga iko vizuri kuliko Simba, lakini yeye katoa sare.
Sawa, iko vizuri kushinda Simba, ndo washinde huko. Wasitoe sare. Si unataka washinde, wasitoe sare. Yes, yuko vizuri. Anatakiwa ongoze kundi. Sisi ambao wabovu tutaenda zetu robo finali, kila mmoja na mipango yake. Yeah.
Kwa mnaona kabisa mnaenda kumfunga Wydad.
Sasa kumfunga tu na kumwaibisha juu.
Watu wanakuambia Simba bwana mnajiamini sana lakini shughuli inakuwa mbovu.
Msimu uliopita nilifungwa mechi mbili.
Wydad lakini.
Ngoja nisikilize basi. Msimu uliopita nilifungwa mechi mbili. Nilifungwa na Raja Casablanca ambayo shoga yake Wydad, nikafungwa na Horoya. Lakini kilichowatokea wamehadisiana. Mtu mpaka timu ile imeenda kuvunjwa. Goli 7. Vipers akanipa pointi zangu 6 na ngapi? 9 hizo. Napita kitu brain. 9 nimepita.
Kwa hiyo Wydad shughuli imeisha.
Bas, yani mimi
Wydad ana hasira, akapigwa mechi mbili. Anakuja hasira zake anakuja kuzimalizia kwa mnyama Simba.
ndio hiyo sasa hasira zake yeye. Na tena usimba huo ukijega na hasira ndo mtamu. Yaani ukijega na hasira Simba ndo anapo kudhuru vibaya. Ukiangalia tu maindo ya Simba, ukija ovyo ovyo jona hasira nyingi, yeye anakutai mingi, anakupiga bao, kucha zake anakukamata na kutafuna. So umekuja na hasira utumie akili. Lakini ukitumia akili na unaweza kumdhuru kidogo, ukamchana kidogo na nini kikisu pale ukamtia jeraha akakimbia. Lakini hivi unakuja na hasira, ndo anapokutafuna kirahisi tu vizuri.
Bwana Zinho, mimi nadhani tutazungumza sana baada ya mchezo wa Simba na Wydad Casablanca kumaliza.
Asante sana. Tukutane.